Guys, ndio naamka napata Liam Rosenior aliwin. Kumbe huko Chelsea pia si mchache. Alipiga hii ni timu gani? Charlton. Alipiga Charlton 5 5-1. Kumbe ako sawa. Naona wako na Arsenal next. So, unajua hiyo game hata tukuwatch. Unajua tulikuwa tunawatch ama Diallo na Egypt. Mimi sikuwa najua hata kama wanacheza jana. Kumbe walikuwa wanacheza jana, naona result Facebook nashangaa. Kumbe Rosenior si mbaya. Si mbaya, ameanza vizuri, ameanza na high five. Oh, okay. Acha tuone mambo itakuwaje kwa hizi timu za Premier League. Haya, ako sawa, 5-1 si mbaya. Ameanza vizuri. Si mbaya huyu.
Bwana, jana nimeona hizi timu ndogo ndogo kina Chelsea, kina Manchester City, wanapiga watu kumaliza hapa FA. Timu zirika zao. Tangu lini Chelsea kapiga mtu 5? Tangu lini kocha mpya Rosemary? Rosemary anapiga mtu 5-1 jamani. Anyway, mimi niliwaambia bwana, ukiona timu ndogo inapiga mtu kwa hiyo design, jua hiyo ni rika yake. Ati Man City anapiga mtu 10 jamani, 10, 10. 10 jamani, Exeter. 10 Exeter inapiga hiyo design. Taka mbaya anyway, sisi kama Arsenal leo nasikia pia tuko na mnyonge. Lakini sisi wanyonge tu wapiga sana, juu tunaweka under 18 akina Salmon. Round tunataka vitu bwakala bwakala, UEFA, EPL, tumalize vikombe kubwa kubwa kwanza afu tuende Pluto, Uranus na countries zingine. Hii ya world hakuna timu hapa. Kama timu nyonge nyonge kama Chelsea na Manchester City wanapiga mtu hiyo design. FA, FA yenye ni yetu.
Ayayayayaya, ati Chelsea kupigwa labda nini?
Bwana, kupigwa labda ngeta. Kupigwa labda ngeta. High five Liam Rosenior. High five Liam Rosenior. Imejaa muko na game 1. Imejaa muko na game 1 bwana. Huyu ni Liam alisema kazi yake ni kuattack na kuua. Huko nyuma hataki kujua wana defend nini. Yeye ni kuattack, kupiga, kuua bwana. High five Liam Rosenior. High five Liam my gaffer. Liam, nani next? Nani next? Who is next? Tupigwe na mashule kwani sisi ni Man U? Tupigwe na mashule kwani sisi ni Man U? Hiyo Charlton, hiyo ni shule. Na Rosenior amewaambia high five nimedonjo. High five niko ndani ya Stamford Bridge bwana. Rosenior hataki kujua ni kuattack na kubana kupigwa. Bwana kupigwa labda ngeta. Labda ngeta kwa hii timu bwana. Inaitwa the mighty and famous Chelsea FC. Na kupigwa bwana labda nini?
Labda ngeta.
Anaitwa Liam Rosenior. He has arrived. Tuliwaambia Liam akifika kuna timu zinaenda kulia hapa. Liam akiwasili kuna timu zinaenda kulia. Liam alituambia vizuri, game itakuwa inaisha mapema. Sasa ni kuattack tu, hakuna sijui boli ya nini ile mchezo mchezo tulikuwa tumezoea. Liam amesema hachekeshi. Liam hachekeshi, yeye amekuja kuattack. Na mimi nahurumia hiyo timu tunapatana nayo next. Sijui ni gani. Juu Liam akikupata lazima ukunywe okra water. Ni mabao tu zina slide tu. Zina slide tu. Sasa Liam amekasirika. Kwani huyu kocha alikuwa wapi? Kipindi tulikuwa tunateseka, alikuwa wapi? Ai Mungu. Bariki pia wengine bana. Sisi ai Mungu utatuua na baraka jameni. Liam Rosenior.
Timu yoyote ikijitokeza tunachinja. Sisi tunachukua ubingwa na tunachukua hapa tu. Hapa tu.
Kuna watu hawakulala wakigojea downform ya Liam Rosenior. Waanze kusema oh, tulitoa coach sijui wapi. Oh, and to you. All my enemies are suffering. Aya, lala kababa, kama enda ukalale sasa. Umeona Liam Rosenior pia si mchache, si mchache. I'm sleeping as a happy Chelsea fan.
Hato apimwe. Hato defender wa Chelsea huyu achunguzwe na apimwe jameni. Hapana, bao gani hiyo jameni? Hey, anataka kuwa goalkeeper wenyewe. Goalkeeper na huyu goalkeeper ni under 19. Goalkeeper wa Charlton under 19. Sasa ati Hato anapiga nduki, anafikiri ni David Raya kwa post. Hapana bwana. Ai, hapana bwana. Ni sawa umefunga bao Hato, alafu after hapo utafanya nini Chelsea jameni? Hapo ndo mwisho wenu. Mmepiga timu ati bao 5, hapo ndo mwisho. Mkiqualify next round, haki ya Mungu Chelsea bwana, mniite tu umbo jameni. Hapana, mwezi qualify next round. Naomba Mungu awape tu Aston Villa. Naomba Mungu awape Aston Villa jameni. Yaani hata unapiga bao anapiga kifua hapa ati Charlton, Waroro University. Chelsea pia wako serious jameni saa zingine bwana. Huwezi celebrate against team ndogo ndogo hiyo. Ni sawa mnaruhusiwa kushinda, lakini kuweka mkono kwa kikombe ndio hamfai kuweka.
Shindeni game yenu, lakini kuweka mkono kwa kikombe, it's where we draw the line.
Wadau, hata nyinyi mmeona kochi mpya, mambo mpya, Liam Rosenior. Hiyo kitu sasa kutoka hapo ni win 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 win. Kila mahali utakuwa unapatana na WWW. Sasa tumesema kupigwa labda ningi hata jameni. Coach ni mpya, mambo ni mpya. Huyu si Enzo Maresca, wale hawamjui jina anaitwa Liam Rosenior. 5 star performance ni mokono, ni mokono. Hata umeona eti oh, hii team ni ya championship, eh? Si timu za Premier League naona zikitolewa hata na non-league teams, lakini sisi timu boka la timu kubwa ni mokono tano. Jamani, mimi naonya ile timu nasikia tuko nayo Carabao semifinal kwa sababu focus yangu ni hapo iko. Huyu mtu nitapiga kama mwizi mimi. Sijui anaitwa Asenyani, anaitwa nani? Eh? Coach mpya hitaji eti kupewa game 48 kama mwingine anaitwa Ruben Amorim, ile ya win game yake ya kwanza. Game ya kwanza anaweka moko no. Halo, anaitwa Liam Rosenior, usitake juu.
Anaitwa kijana Enzo Fernandez guys, eh? Huyu kijana ni mkali kusema kweli. Huyu kijana ni mkali. Ako na zile nyota za Bruno Fernandes. Yaani ama Fernandes hawa ni wakali aje? Ma Fernandes wako aje? Kusema kweli. Huyu kijana amescore 2 goals in 3 minutes. Hata kama tuseme ni penalty bado ni bao inahesabiwa. Bado ni bao inahesabiwa kwa dakika 3, in fact less than 3 minutes. Amesha score na ni mtu amepigwa sabu ya mwisho sana. So huyu kijana ni mkali kusema kweli, ni mkali. Mimi huwa namrank sana. Unaona Enzo, watu wana rank pale Chelsea, Enzo, Estevao, Neto, eh? Siwezi sahau pia kijana wetu Garnacho na Caicedo. Hawa vijana na warank sana na Reece James guys. Chelsea pia mko na maplayer wazuri kusema ukweli. Maplayer mko nao wazuri sana. Eh?
Pedro Neto apimwe. Pedro Neto jamaa wa Chelsea huyu achunguzwe na apimwe jameni, hapana bwana. Hakuna venye Pedro Neto atafunga against mdogo de Charlton, watoto wa university, na alishindwa kufunga against Man City. Sijuzi kama Manchester alikuwa anatapatapa hapa. Anapewa chance anapiga wapi? Anapewa chance anapiga tu mahali anataka jameni. Sasa leo amepata wanyonge. Watu wametoka hata wametoka kushika vitabu, hata hawaja train. Anachenga defender anaanguka huko, anapiga bao. Goalkeeper anabaki amezubaa. Kama yeye ni mkali afanye the same same thing Carabao Cup against Arsenal Jumatano. Kama yeye ni mkali anajiamini, afanye the same same thing against Arsenal, against David Raya Jumatano. Hata tuweke David Raya game. Tunaweka Kepa Arrizabalaga. Afanye the same thing tumwamini. Watoto wadogo hata bado wananyonya, watoto wa Charlton. So kwa university watoto wadogo hawa. Na mtu yoyote kwa university pale majuu jue ni under 15. Chelsea anapiga kifua hapa, tunapiga timu ndogo hapa ati Pedro Neto. Garnacho basi angefunga bao leo basi Garnacho.
Chelsea and Manchester City 10-1, 5-1. So you still know how to win. You still know what it feels like winning. Wow, I'm very surprised. It is only the FA Cup you can shine that you be scoring 10 goals, 5 goals. Even Tosin sef follow and score. Even Semenyo that came yesterday, he scored already, had an assist and a goal. It's only in FA Cup. It is only in FA Cup you can shine. I can see people are trying to gather confidence for your semi-final games in the Carabao Cup. I can see that. Chelsea, so you think with this 5-4, even Tosin scoring, if you think you'll be able to go up against Arsenal. I dey wait for you. Share that this week. I dey wait for you. For that semi, now me go use my hand, kick you out. You dey score 5-1, you dey happy. You so you still now you still know how it feels like to win. Rubbish.
Okay, Chelsea, we see you. New coach, new vibes. We see that, okay? Now, forget about the opponent Chelsea was facing out today. You have to agree that they were pretty good, okay? Huyo coach mpya wao Rose anafanya kazi inaonekana. The Chelsea, this side today had the speed, the aggressiveness. Like, there was something up with them. Now, the next match, they are facing Arsenal for the EFL Carabao Cup. Now, can we get to see more of that now? Chelsea side, eh? Can we get to see? Remember, the last time you faced Arsenal, you took a draw ya 1-1. Now you had a red card. Can you try playing 11 versus 11? Try not getting a red card and try winning. I think you can. That was a pretty good performance. But one thing for Chelsea, by the way, and I keep saying it, and I guess I'm gonna repeat it again. Ukiangalia Chelsea inakuanga na squad ya very young players. Experience kidogo, but very young, talented players. And of course, A good coach amepewa contract ya miaka 6, I think, so he has the time to build something with that team. But to be honest, today was quite different. So against Arsenal, can we see more of what we have seen today? Hata kama ni Charlton mmewapiga bao 5, like, can we see more of that?
Garnacho, who are you? Shebi they sent you from Man U ba to come and finish Chelsea. Because tell me why this guy is struggling against a League Two side. Because of you, they played Bynoe-Gittens out of position. He played right wing today. Still, for some reason, he played better than you. How? How now? I can count how many times this Leg touch ball today. Bynoe-Gittens was trash. But see you, you were even worse than him. And because of you can even make an excuse because he didn't play in his position. You, what's your excuse? You see that bench, eh? You go warm that bench, eh? That bench, you will warm that bench for us very well because this guy is not serious. It's not as if he's not good. He's just so unserious. Tell me why you are struggling to even touch ball against the League Two side. Serious footballer. 40 million.
Leo tumempa heshima, tungeweza kufunga hata sita. Tumecheza kwa heshima ya mpira. Maana kuna wakati tunajikosesha magoli, heshima, heshima ya soka.
Tumefurahia sasa, hata tumeacha kulia, sasa tunasherehekea. Ni sherehe kubwa sana, hata siwezi kusema mengi. Thank you very important.
Ilikuwa tufunge 50 goals, lakini kwa sababu ya heshima na taadhima na neta busara tukahurumia watu. Wewe jua hapo kwa valley, si maji inapitanga kwa valley, lakini walihitaji bridge. Juu sisi tumetoka Stamford Bridge. Bao ndani ya Rosenior ni ndechu ndechu. Wewe kama hujajipanga, ati kuna mtu bado anashangaa mbona tukuweka clean sheet. Wewe ngoja yako. Unacheza na Brighton. They will darken your day bana. Hapo EFL kuna mchezo. Kama hujajipanga na mabao zako. Na ile stadium mbaya sisi hata tukutaka kuweka mabao mingi. Ile stadium iko na baridi, mbona tuweke mabao mingi zenye hazitusaidii? Hata tupeni show off. Mkono kama tumechill. Zetu zetu hizo. Wewe kama unataka kuweka mabao 50, wewe tafuta Brighton waweke hizo mabao 50. Tukua bado na nyuma usingizi. Hii timu sasa ni mbaya. I'm out.
Muondokee vikombe sasa. Juu sisi kama Chelsea tunakujia what belongs to us. Eh? Hizo vikombe ndo tunataka sasa. Kama uko karibu na kikombe, ondokea kikombe. Juu sisi na Liam Rosenior wetu tunakuja kubeba vikombe. Eh? Muondokee. Si mnajua Chelsea ikiona vikombe. Sasa hiyo FA, jua hiyo ni ya Chelsea. Hata hiyo Carabao unajua tutapiga Arsenal bado. Eh? Muondokee. Na si kupiga tu, tutapiga mabao mingi sana. Sisi kama Chelsea, kiburi sasa imerudi sasa. Mwezi tuambia game ya kwanza ya coach anafunga mabao tano. Tano hivi. Ai, hii team ni noma. Hii team ni noma. Ushaiona timu gani kama hiyo? Kocha anakuja leo na anafunga mabao tano. Tano hivi hadi dakika 90 plus. Niwaambie Chelsea ni dakika za 90 plus. Hey, sasa kutoka leo mwanze kutuheshimu na muondokee vikombe. Juu sisi kama Chelsea tunataka hizo vikombe sasa. Hata ligi ijaenda sana. Arsenal mjichunge, hata ligi ijaenda sana. Naona tutabeba Champe, tubebe EPL, tubebe Carabao, tubebe FA, kila kitu sasa. Hey, saizi mtu asituambie. We are the mighty Chelsea. Blue is the color. The world champions.
Acha niambie kitu moja. Hii Charlton iko tupige. Ukienda mpaka game Hato anafunga. Wacha na Hato. Tosin anafunga. Hai. Pia tumekuwa Man City. Tumeamua tupige nusu, nusu yao. 5-1. You are the Blues. Chelsea the Blues. Katugeshinda hii, tungejua Chelsea tunaingia relegation. Haki ya Mungu. But hii ndio mtoto mtoto. Hii ndio tunapiga hii timu bila coach. Tunapiga timu bila Cucurella, tunapiga timu bila James, tunapiga timu bila Estevao, tunapiga timu bila mtu kama Cole Palmer. Hii timu mtoto. Timu hata anafunga. Hata anafunga. Wewe ogopa Chelsea. Ogopa Chelsea. Chelsea itaishi kuwa mbaya na itakuwa mbaya. But pia hizi ziko mpaka EPL, zina mpaka Carabao na Champions.
Okay, speaking of Rosenior, tumeangalia kwa hii game. Mimi naweza sema huyu ni coach mzuri. Na niliwaambia huyu ni coach mzuri.
Ukiangalia sub zenye amepiga guys na plus lineup yake imekuwa mzuri. Plus sub zenye anapiga at least hajafikiria ati ako na game nyingine next weekend ama on Wednesday. Hajafikiria kitu kama hiyo. Kitu yenye amesema tu hata kama niko na Arsenal na timu ngumu, wacha hao wengine wa warm up, waonje onje. Fernandes ameingia na ameweka mbili ndani, ameingia dakika ya mwisho. Wakina Estevao ameingia dakika ya mwisho, si ati ameweka bench. Kama venye Maresca alikuwa anafanya. Maresca alikuwa anafanya hivyo na wanapigwa. But nawaambia huyu ni coach mzuri. Huyu ni coach mzuri sana. Ni coach mzuri na mtaona mengi. Chelsea fan, mko at the right place. Mtaona mengi kutokana na huyu coach. Kwa sababu ukiangalia game yake ya Strasbourg alikuwa coach mzuri. Ukiangalia amesema pale Stamford Bridge itakuwa kichinjio. Kila timu yenye itakuwa inaingia pale Stamford Bridge itakuwa kichinjio. Na si ukweli, si uongo by the way. Ni coach mzuri na venye anasema ndio hivyo kutakuwa tu. Pengine Man U ndio tutatoa pale points. Nyinyi mnajua. So guys, Chelsea wana deserve ku
Ati hiyo inaitwa aje? Liam Rosenior's ball. Na ndo tumeanza sasa. Kocha ameanza kazi officially. Sasa timu yenye tunashika ni nne kwenda juu. Kama si nne, ni nne kwenda juu. Sijui kama umeona Starboy Estevao. Kijana anacheza kucheza. Sijui umeona tumefunga mabao 4. We just starting. Acha niwaambie sasa, saizi Chelsea italima watu, tutaua watu. Unajua hamtuamini. Anyway, hii ni Chelsea, timu kubwa, The world champions. Ndo boss ameanza kazi sasa. Mtatii nyinyi. Ndio hiyo bao ingine. Wamefunga? Oh. Liam Rosenior's ball. Ndio hiyo nini?
Chelsea wamewin against Charlton. Okay, naweza sema Chelsea wana deserve hii win kwa sababu wamecheza ball poa sana. Kutoka mwanzo, kipindi ya kwanza, ya pili, Chelsea wamecheza ball nzuri game yote kusema kweli. Hii timu Chelsea wameikalia. In fact hata inafaa wa win with more goals, eh? Lakini goalkeeper wa hii timu ni mkali sana. Ni mkali, ni moto kabisa. Amedeny bao mingi sana za Estevao. Estevao alikuwa anajaribu kushoot, huyu jamaa anatoa. Ana shoot, jamaa amekataa. Pia Fernandes alikuwa analeta kombora, jamaa anakataa. So naweza sema tu ya hii win Chelsea wana deserve hii usiku wa leo kabisa, hii ni yao, hii wanafaa wa win. Kwa FA Cup nao wanafaa wa win. Wamecheza ball poa wote, Garnacho, Caicedo, ball imekuwa tamu sana hii na imekuwa kufurahisha, imekuwa nzuri na imekuwa kufurahisha. Hato guys wana deserve.
Wadau, Estevao Willian nao itabidi sasa aende class ya kufunza kuheshimu watu. Estevao Willian aheshimu watu wazee kumliko. Hata wewe umeona hizo sub Liam Rosenior amepiga jamini. Sub ya Estevao Willian na Enzo Fernandez. Hao watu wanawaka. Naona pasi ni nipe nikupe. Alafu kitu kingine nimenotice kwa hiyo game ya Chelsea, the first game of Liam Rosenior, our new coach. Jamani, Chelsea wakianza kubuild up kutoka kwa mid, wanapiga tiki taka, pasi ni moja moja, mpira ina break up mpaka nini final third, unaisikilia kwa net ya nini yako kwa timu kama Charlton FC. Kama hiyo ndio tutakuwa tunacheza touch hapo katikati, Liam Rosenior, naona iko sawa. Hiyo touch tunapiga hapo katikati manzeni fiti. Na Estevao jameni, heshimu watu wazee kukuliko. Hii laana utabeba kwa uwanja. Hizo ni nini sasa kwa kama hapo akitafuta pena ameacha watu wangapi chini ya wazee hapo kwa box. Ni mbaya.